Mr Eazi bana, tunaambiwa Mr Eazi ameweza kutangaza kununua muziki wa wasanii wa Afrika, na hizi ni taarifa ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa msanii wa Nigeria Mr Eazi ameweza kugusa ama kushtua watu wengi, na hii ni mara baada tu ya kutangaza kwamba anahitaji kununua muziki wa wasanii wa Afrika. Hii ikoje? Ni kwamba kutoka pale Nigeria bwana, msanii huyu ameweza kuanzisha juhudi mpya za kuwekeza kwenye tasnia ya muziki wa Afrika kwa kununua sehemu ya catalog za muziki wa wasanii. Sasa kupitia jumbe ambao aliweza kuchapisha kwenye X, kwa maana mtandao wa zamani ule ambao ulikuwa unafahamika kama Twitter, siku ya jana Jumatatu Septemba 15, alieleza nia yake ya kununua catalog za muziki wa wasanii wamiliki haki kwenye historia ya mapato ya au miaka mitatu. Sasa Eazi alika pia wamiliki wa haki za muziki kwenye uthibitisho wa umiliki kuwasiliana naye iwapo watataka kuuza sehemu ya catalog zao. Hatua hii ni sehemu ya mkakati wake wa kukuza na kulinda mali za wasanii wa Kiafrika na pia ni sehemu ya mpango wa kupanua na kuimarisha pia biashara yake ya muziki barani Afrika. Uona mawazo gani juu ya hiki ambacho anakihitaji kukifanya Mr Eazi? Uwanja comment uko wazi, na hii ni Talent Media. Mimi ni Ali Swaleh Mshana. Unaweza pia kunifollow pale TikTok natumia Mshana OG, lakini Instagram natumia Ali Swaleh underscore. Unaweza pia kusubscribe. Tukutane next time. Bye bye.